Somo letu jana tulianza la umisheni na nikaanza maana ya umisheni, na jana nilifundisha kwa ufupi tu maana ya umisheni. Haleluya. Basi kwa wale ambao hawakuwepo jana, nilisema neno umisheni kwa Kiingereza ni mission. Hili neno umisheni limetokana na neno la Kiingereza mission. Na hiyo mission limetokana na neno la Kilatini missio. Hiyo mission naye imetokana na neno la Kilatini missio lenye maana ya kutumwa na kutekeleza jukumu tulilopewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, umisheni ni jukumu tulilopewa na hakuna mtu mwingine aliyetupa, ni Yesu mwenyewe. Ukisoma kwenye ile Mathayo 28 ukianza pale mstari wa 18 utaona Yesu mwenyewe baada ya kufufuka anasema, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha. Haleluya. Hapo ndipo tunaona hili jukumu la umisheni mataifa yote tumepewa na Yesu mwenyewe. Tena anamalizia kutuambia, anasema nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Yaani na kufanya umisheni, hatui peke yetu, Yesu anakuwa pamoja na sisi. Ndio maana jana nikakupa shuhuda. Leo namwambia Bwana, leo shuhuda hapana. Shuhuda jana tulikuwa tunasalimiana. Leo nataka kufundisha umisheni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anakuwa pamoja na mtu yeyote anayekubali umisheni. Na mfano jana nilitoa wa Ibrahim, wakati Mungu anamwambia atoke aende kwenye nchi nyingine, Bwana anamuahidi, anamwambia atambariki, na ni jukumu tuliopewa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimaandiko, umisheni ni kazi ya Mungu ya kupeleka habari njema, Injili, kwa watu wote ili wamjue Kristo na kuokolewa. Hivyo umisheni si wazo la binadamu, bali ni mpango wa Mungu wa kuwafikia wanadamu kwa upendo wake. Umisheni si wazo la binadamu, bali ni mpango wa Mungu wa kuwafikia wanadamu kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Umisheni ni mpango wa Mungu kufikia watu wote wa aina zote, bila kujali rangi, bila kujali kabila, bila kujali dini ya mtu. Umisheni tunaupeleka mahali kokote. Kwa wapagani tunapeleka umisheni, kwa Waislamu tunapeleka umisheni, kwa Wahindu tunapeleka umisheni, kwa Wabudha tunapeleka umisheni, kwa watu wote. Haleluya, haleluya. La wito, mtu anasikia wito kutoka kwa Mungu. Wewe uliyesikia wito utamwambia mchungaji, mimi nimesikia wito wa kwenda Uarabuni. Tena saa nyingine utashangaa mchungaji anakuhurumia, anasema mwanangu, unaenda Uarabuni? Wewe unamwambia ndio baba, huo ndio wito wangu, nataka kwenda Uarabuni. Mchungaji ataendelea kukuhurumia kwa sababu anajua sasa hivi kule Uarabuni kuna upinzani mkubwa, watu wanauawa kwa ajili ya kufanya umisheni, lakini wewe utasema niko tayari. Haleluya! Kwa sababu wito uko ndani, utamwambia niko tayari na utakwenda Uarabuni. Na kule Uarabuni ukifika, yoyote utakayokabiliana nayo hayatakuwa mageni kwako. Yoyote utakayokabiliana nayo utayashinda, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Utashinda bila kujali wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke. Niwaambie wanawake wenzangu, inapofika habari ya wito wa umisheni, nenda wala usiogope. Bwana akiwa pamoja na wewe utatenda makuu. Haleluya. Nakumbuka ushuhuda wa Zanzibar, wakati Zanzibar haingiliki, wakati Zanzibar inaogopwa. Nataka nikwambie, akapelekwa mwanaume mmoja Kufanya umisheni Zanzibar, na alipofika kule mambo yakawa magumu. Bwana asifiwe. Mambo yakawa magumu. Siku moja alipokuwa shambani, chatu akatokea bila kujitambua, chatu akamviriga mwili wote, alafu wakaanza kuangaliana uso kwa uso na chatu. Mwanaume akalia kwa sauti yote aliyoweza kulia. Hebu fikiria, yuko shambani, akapiga kelele, ni Zanzibar, akapiga kelele mpaka majirani wakaja. Walipokuja wakaweza kumuokoa. Walipomuokoa, aliporudi nyumbani ni kufunga vilago, akapotelea. Umisheni umekwisha. Haleluya. Lakini akaletwa mwanamke aliyetoka kwenye chuo cha kupanda makanisa, ana wito wa Bwana kwenda Zanzibar. Akasema mimi nataka kwenda Zanzibar. Tena amemaliza tu chuo cha kupanda makanisa. Hebu niambie, ungeweza kumhurumia kiasi gani? Alihurumiwa kiasi gani? Lakini mchungaji akasema kama una wito, haya ni eneo lile lile ambalo mwanaume alivirigwa na chatu, ni eneo lile lile binti akaingia, ni eneo lile lile yule binti akaingia na elimu yake ya miezi 3 ya chuo cha kupanda makanisa. Akafika pale mwanamke, walipomtazama akasema huyu ni mwanamke, wakamdharau dharau. Lakini nataka nikwambie, kanisa likasimama. Kanisa likasimama. Hakukimbia mtu kwa chatu pale. Bwana Yesu asifiwe. Hakuogopa sijui uchawi sijui kitu gani. Kale kabinti kanapita tu, kana washuhudia tu, wanashangaa kanisa linasimama, wanashangaa linajengwa, wanashangaa linaongezeka. Haleluya, haleluya. Wanawake tukiamua pamoja na Bwana tunaingia popote bila kujali chochote, bila kuogopa chochote. Mtaji tunao, Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Hey. Leo nilikataa sana shuhuda, lakini nashangaa kwa ushuhuda unataka nikushuhudie kidogo hapo Shekinah Glory Dar es Salaam. Yaani watu walifungua makanisa Salasala, wakaliacha hilo eneo ambalo mimi nilifungua kanisa linaitwa Shekinah Glory. Lile eneo lilikuwa na wachawi na waganga hapa Dar es Salaam, hawataki umeme. Yaani maeneo yote yakawa na umeme, lile eneo likawa halina umeme. Haleluya. Na wakati huo mimi ndio nimehama kutoka Tabata, nimehamia Salasala. Kwa hiyo ule mtani ulioingia ulikuwa na wachawi kweli. Lakini nataka nikwambie, kulikuwa na mganga mmoja, kulikuwa na magari ya kila aina yanapaki pale ya nguvu. Siku moja nikapita, nikasikia wivu ndani ya moyo wangu. Nikasema, Bwana, haiwezekani magari haya yawe yanapaki hapa wakati mimi kwangu hakuna. Nataka na yaamuru tangu leo hapa ni marufuku kupaki magari, magari yakapaki kwangu. Baada ya muda mfupi, mvua zikinyesha, watu wanapiga hodi kupaki magari nyumbani kwao. Unasema sawa sawa, paki hapa, paki, paki na huku na huku, paki, paki na huku. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti ni dada alikuwa. Nikasema sasa Mungu, kama wewe ni mganga na naweza kupaki magari yote, mimi mchungaji wako, kwa nini sipaki haya yote? Nataka nikwambie mpaka leo hana uganga. Hana. Ha. Na walioko wengine wakahama, ndio wakahamia huko Shekina. Walipohamia huko, Bwana siku moja akanionyesha kwamba huku ndiko utakakofungua kanisa. Mimi nikaanza kununua kiwanja taratibu, maana kule wanaume na wanaume walienda walishindwa. Kwa nini walikuwa na shida? Walikuwa wakifika pale hawana uwanja, wanaanza kukodi kwa mtu. Yule mtu akiona kanisa linastawi anafunga kanisa. Hana ujanja, inabidi mwanaume aondoke. Mimi nikatazama, tena mwingine alipita nyumbani kwangu kuniaga. Akasema nilikuwa na kanisa huko, sasa naondoka naenda Morogoro. Na mimi Bwana akanionyesha huko huko. Nikafika pale. Nikanunua kwanza uwanja. Lakini nataka nikwambie, siku moja nilipowapeleka watu kulima, kabla sijasema lolote, wale wanakijiji wakasema tunamjua huyu mwanamke anataka kuja kufungua kanisa huko. Waliporudi wale niliowapeleka kulisafisha, wakaniambia eti tulivyoenda kusafisha eneo lako wamesema wewe unataka kufungua kanisa. Nikacheka sana. Nikasema sasa ndio wanataka nianze haraka haraka. Bwana asifiwe. Nikaingia pale kwanza kazi. Wakajua wanaume wameshindwa. Sasa wakawa wananiangalia. Na hivi na kamwili kangu kadogo kadogo. Nikaa napiga t-shirt zangu hizi za TAG napita tu. Haleluya.
Wanaona napita. Mimi naendelea kupanua eneo. Naendelea kupanua eneo, likafika heka 1.5. Bwana Yesu asifiwe. Nikajenga kanisa, nikajenga madarasa ya watoto na ofisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza ibada ya kwanza ikajaa, nikaingia ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ibada mbili. Mpaka naenda Malawi nilikabidhi kanisa likiwa na ibada mbili. Haleluya. Na Mungu alivyo ajabu, siku naenda kufungua, siku ya pili yake nguzo zinaingia. Hey, wakasema jamani, huyu mwanamke amekuja kuanza kanisa hapa na nguzo zimeingia. Maendeleo hivi ninavyokuambia sasa, ukienda maduka yamefunga, mji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na bonde moja hivi kubwa sana. Nilikuwa huwezi kuamini, ni Dar es Salaam hii. Nilikuwa nikienda kanisani, mvua ikinyesha, nimewahi kuvuka maji mpaka huko. Navushwa na watu wengine wamenishika huko, wengine wameshika huko. Lakini nikawaambia wale wanawake na wale washirika wangu pale, tuombe Mungu daraja. Mungu ataleta daraja. Tukawa tunaomba tu. Tunaomba hivi, tunasikia upande wa pili ndio linajengwa daraja kwa yule mchungaji nani aliyefungiwa makanisa. Wanajenga daraja, wanasema huku wamekataa kujenga daraja. Nikamwambia msisikie hayo maneno, tuendelee kuomba. Kabla Magufuli hajafa, Bwana kwanza akamwamuru ajenge lile daraja kule. Kabla hajafa, ni mwezi ule ule akapeleka watu na vifaa vyote, wakaanza kujenga kanisa. Mwezi ule ule akaugua, wanamalizia daraja, yamekufa. Liko sasa hivi daraja pale. Wanawake kwenye umisheni ni wito kutoka kwa Mungu. Mwanzilishi wa umisheni ni Mungu, na Mungu ametuahidi atakuwa pamoja na sisi hata mwisho wa dahari. Usianze kujidharau, usianze kusema kwamba mimi ni mwanamke. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa Malawi, Mungu alinifanyia muujiza mkubwa sana. Nilienda sina hela, nimeenda na vitambulisho tu, sina hata ya kuanzia. Na mimi ni mwanamke, nina mume, na mume naye anajua umisheni wanapewa hela, ananiuliza, anajua labda nimepewa, nimeweka kwenye akaunti kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia sina hela, sijapata hela. Haleluya. Lakini nikamwomba Mungu. Mungu akafanya jambo la ajabu. Akanipa karama ambayo sijawahi kuwa nayo. Haleluya. Nikaanza kushangaa. Bwana akaanza kunisemesha kipindi kile rais anagombea urais. Amekata tamaa, amechoka. Bwana akaniambia nenda kamwambie, kama nilivyowaokoa wana wa Israeli na kuwavusha, nitamvusha yeye. Kamwambie. Yule ni rais, tuko naye kanisa moja. Ametoka nikaenda, yuko na mke wake. Nikamwambia Bwana amenituma nikuambie ujumbe huu. Akanisikiliza, anasemaje? Amesema pamoja na ugumu unaoona, Bwana atakuvusha kama alivyowavusha wana wa Israeli. Nikaanza kuona yule baba anaanza kunena kwa lugha. Ikawa moja. Nikakaa. Bwana akaniambia kabisa atashinda. Lakini akapiga kura, wakatangaza Malawi nzima ameshindwa. Na mimi nimemtabiria atashinda. Nikarudi ndani nikamwomba tena Mungu. Nikasema Mungu inakuaje? Mbona ulisema anashinda na ameshinda? Akaniambia kamwambie tena, uchaguzi unarudia. Nikaenda tena, nikashindwa kwenda kwake, nikaenda kwa mtoto wake. Nikamwambia kamwambie baba, Mungu ameniambia uchaguzi unarudia. Namwambia hivyo, usiku narudi nyumbani, Malawi nzima inatangazwa kwenye redio, kwenye TV, uchaguzi unarudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye umisheni, sina kitu. Lakini Bwana amenipa sasa karama. Nimemuomba. Na kuambia uchaguzi ukarudiwa na akashinda kwa kishindo. Alipomaliza kushinda tu, akamtuma mchungaji akasema kamuite mme wa Hermina aje hapa. Kamwambia wewe ni mtoto wangu. Akaanza kumpa kazi za mafuta. Pesa zikaanza kuingia. Nikashangaa pale pale nilipopewa kufungua kanisa la Kiswahili, nafuata na yule mchungaji wa lile kanisa. Akaniambia tumekaa kikao. Fikiria lile kanisa lina madokta, wachungaji madokta. Mimi nilitoka huku na elimu ya kupanda makanisa. Nikafika kule ndio nikaanza kusoma diploma kule. Wakasema tumekaa kikao, Tumekubaliana utakuwa mchungaji msaidizi hapa na tutakulipa posho milioni 1 kwa mwezi. Hivi hapa Tanzania naweza nikalipwa na nani? Milioni 1 kwa mwezi. Wakanifungulia akaunti kila mwezi pesa ikawa inaingia kwenye akaunti milioni 1. Unafikiri niendelea kufuatilia tena hela? Nikaendelea kufanya kazi, tukaanza kununua viwanja. Naenda vijijini nanunua viwanja, nafanya kazi kwa raha, na ile kazi imesimama. Mtaji wako ni Roho Mtakatifu. Mwanamke usianze hawajanipa hela, mume wangu hajanipa hela. Unaye Yesu mwenyewe amesema hata tuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Kuna wanawake wanaogopa kuingia kwenye umisheni. Usiogope. Ukiwa umejaa Roho usiogope. Nenda kafanya umisheni. Bwana atakufungulia milango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ule mlango Bwana alitufungulia mpana. Mafuta yote yakaanza kupelekwa na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaanza kuongeza na magari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilienda kufanya nini? Nilienda kwenye umisheni. Na milango yangu ilikuwa imefungwa. Bwana akafungua. Kule nilikokuwa kijijini nililima mashamba, nililima mahindi, nililima karanga. Haleluya. Bwana akafungua milango. Mungu atakufungulia milango popote utakapoenda kwa namna yake. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msiogope wanawake. Hii kazi wanawake waliifanya kwa Yesu kumtia moyo. Wakina Debora walifanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawatia moyo wanawake wenzangu, fanyeni kazi ya Bwana. Katika kizazi chetu wanawake wana nafasi kubwa kupitia maombi, huduma za huruma, uinjilisti wa mitaani na kutumia vipawa mbalimbali kufanikisha kazi ya Mungu. Wanawake nyakati hizi tuna nafasi kubwa. Wewe unaweza uko hapa Goba ukaombea Uarabuni, uko hapa Goba ukaombea India, uko hapa Goba ukaombea Asia, uko hapa Goba ukaombea Korea Kusini, na Mungu akaokoa. Na ndio maana siku ya mwisho unaweza ukashangaa ukapewa taji ambayo unashangaa, lakini wewe ulikuwa muombaji. Wanawake tusiache kuwaombea wamishonari. Kuna mambo magumu mengine ya kutoa roho, kuna mambo saa nyingine magumu, lakini kwa maombi ya watakatifu watu wanatoka. Tulipokuwa huko South Africa, alikuja Mnigeria, alikamatwa na Boko Haram ambao wakikukamata ni kuua. Siku 15 alikuwa na Boko Haram, akatuonyesha picha zake, walimfunga nani matambara huko. Anasema chakula walikuwa wanamuonjesha tu, alafu wanafyatua risasi pa, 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 wanamwambia tunakuua. Bwana Yesu asifiwe. Kisa tu ni mishonari hatari, alifungua makanisa kwa spidi kama 24 hivi huko Nigeria. Wale Boko Haram wakaja wakamkamata. Lakini nataka nikuambie, maombi ya watakatifu walikuwa wanaomba. Unajua ukiwa mishonari utaingizwa kwenye magrupu ya wamisheni. Kwa hiyo taarifa zake zikawa zinaenda kwenye magrupu ya umisheni, zinaenda kwenye magrupu. Wakaomba, wakamlilia Mungu. Mwisho wakageuza, wakasema haya, wewe inaonekana una watu wengi sana, waambie walete hela tukutoe. Zilichangwa hadi hela. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwachilia. Walivyomwachilia tu, break ya kwanza akaja kwenye kozi South Africa, tulikuwa naye, anaitwa Sande. Sasa hebu angalia, maombi ya watakatifu yalimchomoa. Ni kama ambavyo Petro alichomolewa wapi? Kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya watakatifu, wakaomba. Petro yuko gerezani, Bwana akamtuma malaika, malaika akaenda kumchomoa Petro gerezani. Ndio maombi tunayotakiwa kuomba sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu ameenda kwenye umisheni, muombee maombi yatakayomchomoa kwenye dhiki yake, yatakayomchomoa kwenye tabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe Yesu, nitaichapa kazi yako mpaka nifie humo kanisani.
Nikaanza kuchapa kazi hapa. Watu wengi waga wanasema Mama Nyirenda alikuwa Benako, alifanya mambo makubwa. Wakati ule nilikuwa napambana na ukimwi wangu. Nina ukimwi wangu lakini ndio ninapambana, ninapiga kazi kama sina akili nzuri. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia huna nyumba ya kuishi nzuri hapa. Hebu lete kiwanja, lete ramani. Nikiwa double double K, nikamwambia tunakujengea nyumba hapa, huna gari wewe, kila siku ukija kanisani imeharibika. Nikamwambia tutanunua gari, tukachapa kazi. Bwana akaniambia nakuponya ukimwi. Aliponiambia ananiponya ukimwi akaona haijatosha, akaenda kwa yule sasa hivi ni makamu Mama Swai, akamwambia kamwambie mtumishi wangu Hermina namponya ukimwi ili aendelee kunitumikia. Na Mama Swai akaogopa kuniambia. Tukaenda Dodoma kwenye nani kongamano, tukawekwa chumba kimoja, mimi, mamangu mchungaji Mama Shirima na yeye. Bwana akamwambia nimekuweka na Mama Nyirenda umpe ujumbe wake. Akaja kuniambia, nikamwambia na mimi mwenyewe Bwana ameniambia ameniponya. Haleluya. Na matokeo yake nimeponywa mimi, kaponywa mume wangu, kaponywa na mtoto. Sasa ana miaka 18, yuko chuo, bonge la binti. Tamara. Haleluya. Umisheni. Bwana anatenda miujiza. Ukitaka kuona miujiza nenda kwenye umisheni huko. Hey, sijakaa sawa nikiwa hapo hapo Shekina nimeshafungua kanisa, nikapata uvimbe tumboni. Tukaenda Muhimbili wakasema 1,100,000. Wakati huo miaka 7 iliyopita. Mume wangu akaitafuta ile hela akaiweka hapa. Nikaenda kanisani nikamwambia tunajifungia tunaomba. Siwezi kwenda kupata operation mimi. Tukaomba tukaomba. Mume wangu akanichukua kwenye gari akasema siwezi kusafiri maana mimi nasafiri sana bila wewe kufanyia operation. Mimi huku nimeikataa. Nikamwambia tuende. Tunaenda kwenye gari mimi naendelea kukataa. Nafika Muhimbili wananipima ile mara ya mwisho wakanilaza. Negative. Hakuna uvimbe hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaona bado lazima nishambulie. Nikiwa Malawi kwa maombi yenu mnaniona leo. Niliumwa ugonjwa ambao madaktari wote walichanganyikiwa. Seli zangu zikaanza kukatika. Zinakatika, kinachokata seli hawakijui. Na mwisho wa kukatika seli, mnajua seli ni uhai. Niliumwa na kuambia nimeenda, nimebebwa, nimepelekwa hospitali. Wakati nazinduka pale hospitali, yule nesi aliniuliza kwa kicheo, ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unasikia nini? Nikasema huyu ina maana alishaniona mimi nimekufa. Maana mtu hawezi kukuuliza hivyo. Ina maana alishaniona niko kwenye hali ya kufa ya nini? Ya kufa. Kwa hiyo nikamwambia mimi sijaona chochote. Bwana akanizindua. Yaani pale Malawi kanisa nzima likaanza kuwa na wasiwasi, watumishi. Mume wangu akaja Tanzania kutafuta hela, maana niliambiwa nikatibiwe Afrika Kusini au India. Siku moja tu akaja wale wachungaji na mume wangu amekaa pale. Wakasema ndio mume wangu amerudi kutoka Tanzania. Wakasema yeye tumekuja, kwa hiyo tunataka kujua Mama Nyirenda anapelekwa lini? Anapelekwa lini India? Wakaanza kujadili. Ghafla nikasikia huku moyoni, nikamwambia mume wangu. Nikasema mume wangu, ulienda kutafuta hela kwa ajili ya mimi kwenda India? Akasema yeye. Nikamwambia naomba hiyo hela kama unayo. Nikamjengea Bwana kanisa moja tu. Siendi India. Siendi Afrika Kusini. Nitaenda kwa ajili ya kutembea, sio kutibiwa homa hii. Na Jumapili naenda kanisani kuhubiri. Hapo mwezi mzima sijahubiri. Hapo bado sina nguvu. Ilipofika Jumamosi nikaanza mazoezi. Ilipofika Jumapili nikamwambia mume wangu nipeleke kanisani. Niliposimama madhabahuni, nguvu zilikotoka sikuzijua. Nikapiga gombo siku ile, ugonjwa ukaishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye umisheni Bwana anatenda miujiza. Kama ulisikia watu walitoka kwenye moto, Kwenye umisheni utaona mpaka leo watu bado wanatoka kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu walitumbukizwa kwenye simba. Kwenye umisheni utaona watu wanavyotumbukizwa kwenye simba na wanavyotoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umisheni, wanawake na wasisitiza tufanye umisheni. Hebu niende sasa kwenye kipengele kuhamasisha kanisa la mahali kwa ajili ya umisheni. Tunalihamasisha sasa kanisa la mahali kufanya umisheni. Tunapaswa kutambua kuongezeka kwa Ukristo barani Afrika, jambo linaloigeuza Afrika kutoka kwenye eneo la kupokea umisheni hadi kuwa nguvu kubwa ya kutuma wamishonari. Bwana Yesu asifiwe. Afrika sasa hivi ni wakati wetu umefika, si wa kupokea tena wamishonari kutoka nje. Ni wakati wa Waafrika sasa kwenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyokuwa tunawaona wazungu wanakuja kufanya umisheni huku, sasa hivi wazungu hao hao wanatutazamia sisi wa Afrika twende huko mabara ya Ulaya tukafanye umisheni, twende huko Korea tukafanye umisheni, kwenda huko Uarabuni tukafanye umisheni. Amka! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako amka, anza kutafuta passport. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanatutazamia sisi, na ni wakati wetu umefika wa kwenda, na watu wameshaanza kwenda na bado tunatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Msilale, watu wameanza kwenda kwenye nchi za wenzetu, wameanza. Haleluya. Na Bwana anaonekana huko. Kwa hiyo usishangae mwanamke kama Mungu atakuita kukupeleka nchi nyingine kufanya umisheni, usibaki unashangaa shangaa, maana mtu mwingine anaanza kusema hili wazo linatoka wapi? Mbona nasikia wazo moyoni limejaa niende nikafanya umisheni Kenya? Mbona wazo limejaa nikafanya umisheni Korea? Sasa mtu mwingine anaanza kuona sio wazo la kimungu. Hapana, ni wakati wa Afrika sasa kwenda kufanya umisheni nje. Na wenzetu wanapoliangalia kanisa la Afrika, wanaliona kanisa la Afrika lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wakati wa corona. Hey, Tanzania ilivyoogelea ndani ya corona. Watu wanafungiwa huko. Hey, wakati wa corona, mimi nishaumwa corona. Hey, haleluya. Wakati huo niko missionary. Nikaja hapa kwa airport naenda Malawi. Ndege ya kwanza ikaahirisha safari. Ndege ya pili wakanichukua wakanipeleka Kenya. Tulipofika Kenya tukafungiwa ndani. Sasa kule tulikofungiwa nikakaa kwenye kiti. Huku mbele watu wanakoa, huku watu wanakoa. Nikasema Bwana, hapa niko na wewe tu. Maana nikigeuka hivi, nikigeuka hivi, nikigeuka hivi, yani naona corona nje nje. Tukafungiwa pale siku mbili. Siku ya tatu wakatuchukua wakatupeleka Malawi. Kuja tunashuka kwenye ndege tu, haiwezekani kwenda nyumbani mpaka tupimwe. Wakapimwa watatu wakakutwa na corona, mimi mzima. Nikamtukuza Bwana. Lakini sijui ilikuwaje ukanibamba. Nilitokea huku Tanzania nikarudi tena Malawi kwa mara ya pili, nikakutwa na corona. Ile ilikuwa corona mbaya, unakohoa mfululizo halafu unasikia baridi. Tukaenda tunalala kitanda kimoja na mume wangu, kwenda kupima mume wangu hana, mimi ninaye corona. Nikamwambia shetani, umeshindwa, nitaendelea kupika hapa nyumbani na hii corona haitaenea kwa mtu mwingine. Haleluya. Nikaendelea, nilikuwa napika mwenyewe mpaka siku niliyopona, nikaenda kupimwa tena mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Tanzania iliogelea kwa maombi, ibada ziliendelea, shule ziliendelea. Sisi Malawi walifunga miezi 6 hakuna shule, watoto wengine wakachanganyikiwa. Nimeenda Afrika Kusini juzi tukaambiwa walifunga makanisa mengine mpaka yamedorola, mengine mpaka yamefungwa kwa ajili ya corona. Lakini Tanzania, Bwana Yesu asifiwe, kwa ushujaa huo huo Bwana anawatazamia wanawake kwenda huko nchi za nje huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushujaa huo huo Bwana anawatazamia wanaume wengi kwenda huko, vijana wengi kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Oh, hapa ninapapenda. Hebu tusome andiko. Nina maandiko mengi nitawapa. Hebu tusome Mathayo 9:37 sasa. Yaani huko ndo naelekea sasa. Hebu naomba usome andiko Mathayo 9:37, aliyepata naomba asome. Haleluya. Nina maandiko mengi nitawapa na mengine niliyasoma jana nitawapa tena leo. Haleluya. Naomba asome mtu Mathayo 9:37.
Alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ya, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Baada ya kuvuna waliovunwa lazima wageuzwe kuwa watendakazi. Kwenye ukisoma pia Mathayo 28:19-20 anasema tukishawafanya wanafunzi tufanye nini? Tuwafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, viongozi wa WWK, hakikisha mtu akiokoka huyo mtu unamfundisha anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi tuliyokuwa tunafanya zamani. Mimi nilipookoka mwaka 92 tulifundishwa kushuhudia. Tukishafundisha kushuhudia, yule mtu uliyemshuhudia unamuongoza sala ya toba. Ukishamuongoza sala ya toba, unahakikisha anajaa roho, unahakikisha anafundishwa mafundisho kama ya kutoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Unahakikisha yeye naye ana uwezo wa kwenda kumshuhudia mtu mwingine. Kanisani pasio mahali pa kutalii. Kanisani pasio mahali pa mtu kupumzika. Yaani umekuja kukaa unapumzika. Wanawake tuache hiyo tabia. Nimewaambia nilipona ukimwi kwa kuchapa kazi nyumbani mwa Bwana. Unajua wakati ule nilikuwa na nguvu. Ungemuuliza mchungaji wangu anaitwa Mwasangapole kule Songea. Kanisa kama hili nilikuwa nikitoka nyumbani na kwenda nalikamata kanisa, nimeenda kudeki mimi hapa peke yangu. Nikiinama na pambio naimba, nikiinuka ili kanisa limeisha. Haleluya. Nikienda nyumbani kwa mchungaji nawaambia wale wasichana, alikuwa na wasichana wawili, nawaambia stop. Nawaambia nyinyi mmeshafanya kazi wiki nzima, na mimi leo nimekuja nioshe vyombo kwa mchungaji. Hebu kusanyeni vyombo vyote, wekeni pale kwenye kalo. Wale wasichana walikuwa wakiniona tu wananiita dada, dada amekuja. Na vikamata vile vyombo, na nilikuwa na uwezo wa kuosha, na viosha na visuuza vizuri, nampangia. Mama anasema tu Mungu akubariki mwanangu. Anasema njoo nikufundishe wimbo mwanangu. Umemaliza kuosha vyombo, njoo kuchumbani. Tunaingia kule chumbani. Ananiambia haya, na kufundisha huu wimbo tulifundishwa na wamishonari zamani. Ushindi ni wangu, ushindi ni wangu kabisa. Nalimwambia shetani urudi nyuma, ushindi. Tuna mimi na maombi, ananiombea. Wakati huo ndio ulikuwa ni wakati wangu wa kusaidiwa hadi mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani pangu alikuwa kila mtu akija akiniletea hata fungu la mchicha, hatuwezi kuchambua kabla hatujaitana wote. Wanangu njoeni, tunashikana mikono, tumeletewa mchicha, tunamshukuru Mungu. Ndio unaenda jikoni kuchambuliwa kupikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu njoeni, tumeletewa viazi, tunaombea viazi. Mimi kama kulala na uji nimeshalala nao. Nishakunywa uji nikalala. Nishawahi kuumwa malaria, watoto wangu wakaniombea kwa kunena kwa lugha, wakakata kachumbari bakuli moja ndio nikala ndio kupona. Bwana Yesu asifiwe. Shafunga kanga tumboni, njaa inaniuma, chakula hamna. Haleluya. Lakini nataka nikwambie wale wazee walikuwa wananiombea baraka. Walikuwa wananiombea baraka. Nakumbuka siku moja nilitengeneza chapati, nilifundishwa chapati na Double Double K. Nyie viongozi wa Double Double K, endeleeni kuwafundisha wanawake ili somo la mapishi kama alivyosema mwalimu wetu wa ujasiriamali. Mimi kupika nyumbani kwangu nilikuwa mvivu, nilikuwa sipiki. Mimi nilikuwa nakimbilia kufanya usafi. Kwa nilipoolewa na kuokoka ndipo nilipojifunza kupika kwenye lile kanisa. Wakatufundisha kupika chapati. Siku nikaweza kupika chapati inayoweza ukikata hivi najichambua. Nikasema kabla sijaipikia nyumba yangu nampikia mchungaji wangu. Nilipoipeleka ile chapati kwa mchungaji, kumbe nilimkuta mama mchungaji amempa maziwa hamna cha kunywea. Wakati nataka kuaga akasema kaa hapa.
Akawa naikata ile chapati mwenyewe huku rohoni. Unajua kitu kikifanya, anavyoikata hivi na mimi rohoni kunafanya haleluya. Akala. Alipomaliza akasema sasa nataka kukubariki binti yangu. Akaanza kuniombea. Akasema, akaiombea ndoa yangu. Wakati mume wangu alikuwa anasafiri sana, mwaka, miezi. Akaiombea ndoa yangu akasema Mungu utailinda ndoa ya huyu mwanamke. Akasema Mungu utambariki mwanamke huyu, utabariki watoto wake. Akaniambia watoto wake hawatasoma shule za kawaida. Yani alinibariki kwa baraka za ajabu. Na nataka nikwambie mimi naamini sana baraka za wachungaji. Haleluya. Hazipatikanagi kirahisi. Wanawake, tafuteni baraka kwa wachungaji wenu. Unaweza usipike chapati kama mimi nilivyopika. Muangalie mchungaji wako anapendaga kitu gani. Mimi nilikuwa najipendekeza kwa mama mchungaji wangu, naambia mama, nywele zimefumuka. Hebu nikufumue. Mama, mbona leo hujabana vizuri? Yule mama alikuwa ananipenda. Ni ananiombea, ni ananikumbatia, ananiombea. Mpaka nimetoka kwenye ule umaskini mkali. Niliwasimulia jana umaskini niliokuwa nao. Nafunga nguo nyingine nimefunika hapa, halafu zimepauka. Mimi nimeingia na ndala kanisani. Lakini leo naenda pale nyumbani kwangu kuna maviatu kibao. Lakini ni baraka nilizoombewa na watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, haya makanisa haya ni majengo yaliyobarikiwa na Bwana. Ukija hapa ukajishughulisha, unagawa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Tena sio zako, tunawa za watoto wako na za wajukuu zako. Mimi niliombea niwaone wajukuu zangu, leo nina wajukuu watatu. Tena mwingine akazaa mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.